Yes, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena. Anaongea hapa si mwingine, anaongea Daktari Dalali Hakwea Hakwea na kuletea nyumba yenye kumiliki vyumba vinne vya kulala, vyumba vinne vya kulala, sitting room, dining room, kuna choo cha public, kuna jiko master, ziko master mbili tajiri. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea, nyumba ya kisasa kabisa. Maelekezo, nyumba inapatikana ni jiji la Dar es Salaam, wilaya ni Temeke, jimbo ni jimbo jipya la Chamazi. Nyumba inaleta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 170 bei za Tanzania, bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Shilingi milioni 170 bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Nyumba imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 700. Nyumba imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 700 tajiri. Ni nyumba moja kali sana, nyumba kijanja, nyumba ni nzuri tajiri, nyumba imenyoka tajiri. Nyumba haina kipengele chochote, kipengele uje na choe tajiri. Nyumba iko kwenye mtaa mkubwa kama unavyoona, mtaa umenyoka utajiri kama unavyoona. Nyumba imekaa kwenye mtaa mkubwa kama unavyoona tajiri yangu, mtaa umenyoka, mtaa hauna kipengele cha aina yoyote tajiri. Tazama mtaa huu, tazama mazingira ya tajiri kama unavyoona. Mtaa umenyoka huu. Mtaa umenyoka kabisa tajiri. Nyumba ipo mahali pazuri kabisa kutoka barabarani kuja katika mji wetu huu, kuja katika mjengo huu ni kama kilomita 1 kufika kwenye hii nyumba. Kilomita 1 kutoka Chamazi Magengeni au kutoka Chamazi kwa Mkongo kuja katika hii nyumba ni kilomita 1. Nyumba ni nzuri tajiri, tupo mazingira ya nje, kisha baadaye tutaingia zetu ndani ukapate kuiona tajiri. Fatana na mimi, niazime macho yako, niazime masikio yako. Yes tajiri, kama unavyoona tuko mtaani kabisa. Nyumba iko katika mtaa mzuri kama unavyoona, mazingira ndo haya tajiri yangu. Geti letu ni hili hapa kubwa la kuingilia ndani ya nyumba, ila tutatumia geti dogo. Geti letu ni hili hapa la kuingilia ndani ya nyumba tajiri, ila tutaingilia geti dogo. Nyumba imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 700. Nyumba imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 700. Umeona mazingira hayo? Umeona nyumba hii? Fatana na mimi tukua tunakwenda zetu ndani kuingia tajiri. Nyumba kali, nyumba imenyooka tajiri yangu. Inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 170, bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Sasa tunaingia ndani moja kwa moja. Niazime masikio yako tajiri, niazime macho yako tajiri. Sasa hapa nimeshaingia ndani. Nikisema square mita 700 nakuwa na maanisha tajiri. Nikisema square mita 700 nakuwa na maanisha. Angalia kule nitakako kwenda, kule nitakako kwenda tajiri. Angalia nitakavyo kwenda huku. Nyumba itatakiwa nizunguke yote. Twenze tutajiri. Angalia mazingira hayo. Mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, na wale ndugu zangu wa Kristo, wale ndugu zangu Waislamu ambao mko nje ya Tanzania, mko ndani ya Tanzania, mko nje ya nchi, ambao mko ndani ya nchi, kazi ni kwako, mazingira ni kwako tajiri. Kazi imenyoka hiyo hapo, nyumba haina mpinzani, nyumba haina kipengele chena yoyote tajiri. Nimetokea kule, tuko mazingira haya tajiri. Milioni 170, njoo kae chini na mwenye mali mfanye mazungumzo. Nenda pale Facebook kama ni mpenzi wa Facebook, nenda Instagram kama ni mpenzi wa Instagram tajiri. Kama unavyoona mazingira ndo hayo. Maji ya kutosha. Kama unavyoona tajiri, maji ya kutosha kabisa. Maji ya kutosha tajiri, mazingira nayo kama unavyoona. Nyumba kali kabisa, nyumba imenyoka, milioni 170, mazungumzo mezani. Pindi pale utakapokuwa umependa nyumba, njoo kague nyumba, njoo kutane na mimi dalali wako pendwa, Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana Facebook, napatikana Instagram, napatikana TikTok pamoja na YouTube. Maona mazingira ya tajiri. Hapa unapaki gari zisizopungua gari nne zinakaa ndani. Upande huu wa huku nilikosimama mimi zinakaa gari nne. Kule kwenda kule zinakaa gari mbili. Kwa tunasema hapa ndani zinakaa gari sita. Ndio maana nikasema square mita 700 bila kukosea. Umeona nazunguka kona huku, ninaelekea kule. Tajiri umeona?
Naelekea huku tajiri yangu, fatana na mimi kule, usiwe mvivu kutazama video hii tajiri. Sasa ninaelekea huku. Usiwe mvivu kutazama hii video tajiri, usiwe mvivu kutazama hii video tajiri yangu. Nyumba imenyoka, kazi imenyoka tajiri, kazi ni kwako. Sasa tunakwenda zetu ndani moja kwa moja, twende tukaifuatilia nyumba yetu jinsi ilivyo. Sasa naingia ndani hapo tajiri, kama unavyoona mlango ni wa kisasa, mninga ulionyooka. Mlango wa kisasa, mninga ulionyooka kama unavyoona tajiri. Hii hapa ni dining room, hii hapa ni dining. Dining hapa kama unavyoona safi na hewa na madirisha mazuri, taa za kisasa, taa urembo nini. Hapa ni jikoni kama unavyoona tajiri. Hapa ni jikoni, jiko safi, jiko kubwa, makabati mefungwa, kila kitu ziko sawa. Mazingira unavyoona, mlango wetu wa wani ni huu hapa wa kutokea jikoni tajiri, kama unavyoona. Hii sio ya kukosa kama una pesa, milioni 170. Mimi nimepewa bei elekezi, wewe njoo kaa chini na mwenye mali mfanye mazungumzo. Sitting room yetu ndio hii hapo. Yaani hii nyumba ilichobakia ni kufunga AC tu, ni kufunga AC ndicho kitu kilichobakia. AC inafungwa sitting room, AC inafungwa dining room, AC inafungwa katika chumba cha baba. AC tatu. Hii nyumba inadai AC tatu tu, sitting room, dining na chumba cha baba. Ndio vitu vilivyobakia hivi. Umeona mazingira hayo? Video yetu itakuwa ndefu kidogo, tajiri uwe mvumilivu ili upate maana. Angalia vizuri, napita kila kona, hakuna kitu ambacho sitokifika tajiri. Nikisimama kwenye hii kona hapa naliona jiko, nimetokea mlango huu huku. Haya, hii hapa ni corridor kama unavyoona. Hii hapa ni corridor. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Kama unavyoona, chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa tajiri. Ukiachana chumba cha kwanza, toilet public ni hii hapa. Toilet public yetu ndo hii hapa tajiri, kama unavyoona. Toilet public yetu ni hiyo. Nikitoka hapo, chumba chetu cha kwanza cha kingine hichi hapa, chumba chetu cha pili. Chumba chetu cha pili hichi hapa kinginecho kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri kabisa. Nyumba inapatikana jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo ni la Mbagala, jimbo ni la Chamazi. Wilaya ya Temeke, jimbo la Chamazi. Mazingira ni hayo. Hii ni master. Chumba chetu cha pili hicho. Nikitoka hapa nasimama, kuna corridor hii hapa. Hapa kuna corridor kama unavyoona, corridor moja nzuri kabisa yenye mazingira mazuri. Taa ya sesa, ukikanyaga ardhi tu taa inawaka. Chumba chetu cha tatu ni hichi hapa tajiri, kama unavyoona. Chumba cha tatu hichi hapa. Twende anapolala baba sasa ukapate kuona maajabu. Chumba anacholala baba ukapate kuona maajabu. Tunapita kwenye kona, tunaingia kwenye chumba anacholala baba. Umeona mambo haya? Chumba anacholala baba hichi hapa tajiri. Chumba cha baba hichi hapa. Choo kile kule, angalia kule ndo kwenye choo kule. Chumba cha baba hichi hapa tajiri, kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa yani. Sio ya kukosa hii kama pesa unayo. Hii sio ya kukosa kama pesa unayo tajiri. Chumba cha baba kina futi 16 kwa 16. Umeona choo chake ni kikubwa sana, jakuzi linakaa hapa bila shida aina yote tajiri. Milioni 170, mazungumzo mezani, njoo kutane na mwenye mali. Haya, namba za simu ni 0713 96 62 96. Tajiri 0787 96 62 96, 0765 50 70 40. Tajiri, kazi ni kwako. Cha msingi ni wewe tu kunipigia simu katika namba zangu za simu nilizozitaja hapo. Jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Asanteni, walinavu na wapenda sana. Goodbye, bye bye.